Yes, mambo vipi? I hope uko poa eh? E bana, karibu tena kwenye zoni yetu ya MD Entertainment, na hapa tukufahamishe tu kile ambacho tunacho kuhusu mastaa wetu wa Bongo kupitia industry ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Umeona bwana, na leo big news ni kwamba El Bugatti aka semaji la dunia, lakini pia semaji la mabingwa wa ligi ya NBC Premier League Young Africans, ambaye anatumikia kifungo chake cha kutokujihusisha na soka kwa sasa hivi, na hapa tunamzungumzia Haji Sunday Manara. Leo kwa mara ya kwanza, pengine ameandika haya akiwa honeymoon na mkewe mpya, hatuwezi kujua, lakini amejitokeza leo kwa mara ya kwanza na ametweet tweet ambayo amemzungumzia Harmonize for the first time. Licha ya kuwa tunafahamu kwamba Haji Sunday Manara ni shabiki mkubwa sana wa msanii Diamond Platnumz na amekuwa akionekana pia kwenye shows mbalimbali za Diamond Platnumz, na licha ya kuonekana tu kwenye show akifeel mziki mzuri kutoka kwa Diamond, lakini pia akifeel vibes, Manara pia amekuwa akionekana akimwagia pesa za kutosha msanii Diamond Platnumz. Umeona bwana. Na mara ya mwisho Haji alikusudia pia kumrejesha Diamond Platnumz Young Africans kama shabiki mpya. Umeona bwana. Sasa leo imekuwa ni tofauti. Kama ni karata basi imegeuzwa upande wa pili, ama kama ni shilingi basi tumetoa kwenye mnyama tumeleta kwenye kichwa. Umeona bwana. Sasa leo Haji Sunday Manara ameshindwa kustahimili haso za msanii Harmonize na ameamua kuzungumza ukweli kutoka moyoni kuhusiana na kile ambacho anakiona kutoka kwa msanii Diamond Platnumz. Na hii inawezekana ikawa ni kutokana na haso ambazo Harmonize amekuwa nazo muda mrefu sana kuhakikisha anaupigania mziki wake, lakini pia anatengeneza ile brand ambayo alitoka nayo wakati yuko WCB na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana. Sasa Haji bila uoga ametweet na kusema kwamba kongole kwako Makonde, naona umeamua kufanya kazi sasa mdogo wangu. Unatoa ngoma kila siku alafu shida zote ni kali. Mimi naomba serikali iingilie kati hili swala, utanyima fursa na wenzako nao kupata riziki. Safi sana, shikilia hapo hapo. Alafu kwa chini akawa ameposti picha ya Harmonize, umeona bwana, alafu akaandika supports El Bugatti. Sasa hii inawezekana imemshtua mara baada ya kumuona Harmonize anaendelea kupick kwenye platform mbalimbali kuhusiana na ngoma ambazo pengine amezitoa hivi karibuni, na tukiangalia pia hata kwenye performance kupitia mtandao wa YouTube, Harmonize ameingiza ngoma tatu mpaka leo na zote zimeshikilia chati kuanzia namba 1, 2 mpaka 3. Yes, namba 1 on trending ni wimbo wake ambao unaitwa Nitaubeba, ambao amemshirikisha kwenye video Kajala ambaye amecheza kama video vixen. Lakini trending namba 2 umekaa wimbo wake pia ambao unaitwa Ameloa, uko trending namba 2, na trending namba 3 ni wimbo wake ambao unaitwa Leave Me Alone, ambao wengi wanafikiri kwamba ni wimbo ambao ulitengenezwa maalum kwa ajili ya maneno ambayo yalikwenda kwa watu ambao walikuwa ni marafiki wa Harmonize, lakini kwa sasa hivi ni kama wako upande wa pili na wanajaribu kama kumsnitch hivi na kumfanyia unafiki fulani hivi ambao yeye anauhisi kwa mujibu wake. Umeona bwana, na ndio maana kuna line fulani kwenye wimbo wa Leave Me Alone amewataja kabisa kwamba siwahitaji Mwijaku pamoja na Baba Levo, Mungu pekee ananitosha. Umeona bwana. Sasa kwenye video inayofuata nitakuchambulia mistari ya wimbo ambao ameuachia Harmonize ambao uko kwenye trending namba 3 unaitwa Leave Me Alone, ambao amewataja akiwemo Mwijaku pamoja na Baba Levo. Sasa hili swala la Haji Sunday Manara kwa mara ya kwanza leo kuona ufanisi pamoja na ubora wa Harmonize na kuamua kuposti na kuandika kitu ambacho kinamhusu msanii Harmonize, pengine anataka kurudi upande wa pili kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Harmonize sasa hivi tunamuona ni kama anakimbiwa sana na watu ambao alikuwa nao karibu. Alianza H Baba akachomoka akaenda kwa Diamond Platnumz, lakini sasa hivi Mwijaku pia ameonekana kama hayuko upande wa Harmonize na anamzungumza vibaya, pengine yeye anahisi hivyo, umeona eh? Na baadhi ya watu ambao sasa hivi wanamzungumza kitofauti sana Harmonize, na hii imekuja tu mara baada ya mrembo Sara ambaye alikuwa ni mke wa Harmonize kipindi cha nyuma kuja mahakamani na kudai talaka. Umeona bwana. Sasa Harmonize amejikuta peke yake, pengine ni yeye na familia yake na Konde Gang pamoja na management yake ndo ambayo iko pamoja naye, lakini watu wengine wote ambao alikuwa anafanya nao kazi, alikuwa nao kwa ukaribu sana, wote ni kama wameyeya. Yes, kitendo cha Haji Sunday Manara kuposti na kuandika hiki ambacho amekiandika kuhusiana na Harmonize, una maoni gani juu ya hiki ambacho kimefanyika? Njoo kwenye comment alafu zungumza na El Bugatti. Haji Sunday Manara ameonekana kwamba ni mtu ambaye Hana timu, hana ubaguzi, mtu yoyote ambaye anafanya vizuri kwake ni mwanae, umeona eh? Na ndio maana akaposti posti ambayo ameishia kupitia ukurasa wake wa Twitter na ametweet maneno ambayo yalikuwa yanasomeka: kongole kwako Makonde, naona umeamua kufanya kazi sasa mdogo wangu, unatoa ngoma kali kila siku alafu shida zote ni kali. Mimi naomba serikali iingilie kati hili swala, utanyima fursa kwa wenzako nao kupata riziki. Umeona bwana. Alafu akasema safi sana, shikilia hapo hapo. Alafu akamaliza na emoji za fire, yani Harmonize kwa sasa hivi ni moto wa kuotea mbali. Yes, hii ni MD Entertainment, mimi naitwa Paul Network.